Sahihi kwa mtu ambaye hajaokoka, yani let's say msanii labda wa hizi nyimbo za secular za kidunia, tumia lugha hiyo, ambaye hajaokoka, alafu akaimba nyimbo, alafu huyo msanii ambaye anaimba hizo nyimbo za kidunia aimbe nyimbo ambayo labda inamsifu Mungu alafu au inamtukuza Mungu, ni sahihi ule wimbo kupigwa kanisani ama kusikilizwa na mtu aliyeokoka akautumia labda katika maabudu, katika kusifu na kadhalika, ikiwa ule wimbo umeimbwa na mtu ambaye hajaokoka?
Ni sahihi. Kwa nini sio sahihi? Unajua hii ndio shida, hata naona hata hii ndio shida watu wengi wanayo. Kwani yule mwimbaji ambaye unasema ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, una uhakika gani ameokoka mpaka anacheza nyimbo zake? Yaani uhakika wewe approve kwenye maisha yako, mimi nimeokoka. Hata hizi nyimbo nazocheza basi sikiliza kwangu. Si wengine ndio unakuta ni walevi wanakunywa pombe, wengine wako na wanaume na wanawake hivi, wengine ndio wazinzi wakubwa, na hawa ni waimbaji wa nyimbo za Injili, wengine ni wahuni kabisa. Na wanasimama madhabahuni na wanatuongoza maombi na watuongoza kuabudu na kusifu, lakini ni waovu. Kwa nini wamnyoshe yule kidole? Ikiwa yale maneno anayoyaimba yeye yako katika ibada, hakuna dhambi yoyote unayopata, kwa sababu swala la hukumu ni swala la Mungu. Kwa nini sisi tuingie kwenye hukumu kumhukumu huyu ni msanii wa dunia kaimba hii nyimbo, yeye kaimba ile nyimbo, na kama nia yake ni njema, ameimba ile nyimbo kwa sababu ya ibada, haina shida ile nyimbo kuimbwa. Nyimbo za secular hizi, akaimba hiyo nyimbo, lakini nia yake amesema, mimi ngoja nataka nimwimbie Mungu nyimbo ya ibada. Hiyo ni nia yake na Mungu, si kutuimbia tunamtukuza Mungu na tunaisikiliza ile nyimbo na tunaweza tukaicheza, kwa sababu sisi hatujaitwa kuhukumu, sisi tumeitwa kuhubiri Injili. Kwa sababu sisi wenyewe wale tulionao wao ambao tunasema waimbaji wa Injili, bado kuna mambo mengi ambayo yanaonyesha sio matendo yao, mienendo yao, kusema kwao inaonyesha hata sio walokole. Na nyimbo zao zinachezwa kila siku kwenye maredio, na nyimbo zao zinachezwa kila siku kwenye madhabahu. Kwa hiyo kama atakuja au kama ile nyimbo itatumika kama sehemu ya ibada na ina maneno mazuri ya kumtukuza Mungu, haina shida kutumika kama sehemu ya ibada ya kumwomba Mungu. Mimi naweza na kujibu pale kwamba si dhambi mtu wa duniani akaimba nyimbo inayomsifu Mungu na sisi tukaitumia ile nyimbo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Hajamwimbia mwanamke, hajamwimbia rais, hajamwimbia waziri, amemwimbia Mungu. Na huyo Mungu anayemwimbia yeye, kama na sisi tunaamini ndio huyo Mungu ambaye sisi tunamwabudu, haina dhambi yoyote. Lakini kama ikawa huyo mtu alitaja jina la Yesu pia katika nyimbo zake, anataja pia jina la Mungu tu peke yake, itakuwa kuna walakini, huyu Mungu anayemsema ni Mungu yupi? Umeona? Lakini katika nyimbo zake akataja kabisa Yesu, tena hiyo nyimbo yake ichezwe. Lakini pia kuna watu waimbaji wa nyimbo za Injili hata hawataji jina la Yesu na hapo makanisani. Na wengi hata na majina yao nawajua. Mwanzo mwisho nyimbo zake sijawahi kusikia wataji jina la Yesu. Na nyimbo zao zinaimbwa sana, zinaimbwa sana. Utasikia tu kuinuliwa, kubarikiwa, kufanikiwa. Lakini usikii jina la Yesu linatajwa pale. Wanaita, wanasema tu Bwana. Bwana yupi? Kuna mabwana wengi, Bwana labda bwana wa mtu, mme wa mtu labda, mme kabisa. Kwa hiyo si dhambi kufanya hivyo.